Watu wa Isiolo hatuwezi kutatua shida yetu, kwani ni lazima tuambiwe tuko na shida? Gavana si ni kijana yetu? Tukimtafuta si tunaweza muuliza maswali? Kwani anaweza kutukataa? Watu wasiwauzie uoga. Kitu ya muhimu kabisa, kuna barua zinaenea katika mtandao wa social media. Mimi kama majority leader ya Isiolo County Assembly nataka ni confirm hizo barua ni fake. Hiyo barua yote ni fake. Gavana hawezi tolewa na clerk ya County Assembly, kuna procedure ya kumtoa. Na hizo mambo ya public participation imesimamishwa kisheria. Sisi kama watu ya G4G hatuwezi kosea watu. Lazima tunakaa chini na watu tuelewane. Iko siri nataka niseme watu wa Isiolo wajui. MCAs ya Isiolo walijificha mahali wakanipigia simu. Wameniambia nipeleke pole yao kwa gavana, wamemkosea. Wakati nilienda kwa gavana, gavana aliniambia niombe msamaha kwa niaba ya MCAs 16 watu wa Isiolo. Mmesamehewa? Mmesamehewa kabisa? Muinue mkono. Asante. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa mumeamua wakae exile ama warudi Isiolo? Waende kwa wadi yao wafanye kazi ama wasifanye? Nadhani kidogo tu tuelewane. Isiolo imezungumza. Isiolo imezungumza. Wenyeji wamesikia. Sasa ile kitu imebaki.